Kurudisha nasari. Twende nasari sasa tukajifunze nyimbo za watoto. Stand up, sit down. Stand up, sit down. Yep, yep, yep. Stand up, sit down. Hebu toka hapo. Eti umeiga staili za Kaundika. Ajui kwamba Kaundika ni dadi, damu ya Kaundika.
Saa Saba ya Kijiji.
Kamguna napigwa, Kamguna mwana kifengenyela na fengenyela na utwa, napigwa mimi kwenye mji wangu, napigwa kwenye himaya yangu. Hicho kinyaragosi kimetokea wapi? Sijawahi kuona, sijapata kuamini, nikiwa nimekamilika na uchawi wangu wote, fimbo ya kifengenyela na fengenyela na utwa ninayo, kimpingu nikiwa nacho, kolombi nikiwa nazo na kirungu changu, leo napigwa, napigwa. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa jibu ni moja tu, lazima nikaongeze nguvu. Nitavuka maboda na maboda, nitafika hata Nigeria kuhakikisha hiki kinyaragosi nakiondoa. Hawezi kuchezea himaya yangu. Mimi ndo Kamguna, mwana kifengenyela na fengenyela na utwa. Mimi ni Kamguna, hawezi kunichezea.
Wewe mimi unijui vizuri wewe, na ndio maana una tabia ya kunijibu unavyotaka. Sasa kwa kuwa kila siku nakuja kwako nafunika kofia, wacha nikuoneshe unkerenge wangu. Sasa nikwambie kwamba huyo bosi wako Kamguna akitoka yeye wenye chama nafata mimi. Wewe unanikataliaje sasa?
Sasa kwa taarifa yako, nitaka nikukubalia, lakini kwa tabia zako hizi chafu za ukatili, sitakukubalia mtu kama wewe.
Sasa wewe unanikataliaje mimi? Eh? Wewe wenye chama mimi unanijua ni nani?
Ha, unalingia uchawi wako? Hata siogopi. Amua unalotaka.
Niamue ninachotaka. Mimi nakuroga wewe. Nakuroga mchana kweupe. Unanijua wewe?
Sasa kwa taarifa yako, mimi siogopi kufa. Hebu nipishe.
Jamani, hii imekaaje sasa? Huyu naenda kumchukulia uchawi namloga kabisa.
Sasa tuko mwanangu.
Abe baba.
Mimi natoka kwa siku kadhaa hivi, sitokuwepo hapa nyumbani, nasafiri.
Baba, unaenda wapi sasa?
Swali nzuri, lakini nilikuwa naomba tu uwajibu kwamba huelewi, kwa sababu mambo mengine ni ya kikubwa kubwa, kwa hiyo utawaambia tu kwamba baba alikokwenda sikufahamu. Sawa eh? Watakuuliza wengi.
Sawa baba.
Ila amani nimeshaiweka hapa nyumbani, pako safi kabisa, hamna shida.
Sawa.
Haya mwanangu.
Bye baba.
Mjomba Lawesa.
Naam.
Ugali ule umenidanganya.
Kwa nini?
Nani mabuja kibao?
Haraka haraka bwana, si unajua njaa zinauma.
Mjomba,
Hmm?
nataka kwenda msalani mara moja.
Yeah.
Mbona unakwenda taratibu sana mjomba?
Mjomba,
Eh?
Mbona hujanawa wakati umeniambia umetoka chooni?
Nimetoka chooni ndio, lakini kule siko na sabuni, nimenawa. Unaogopa? Unaogopa kenyasa?
Tuendelee tu, hamna shida.
Nimenawa mjomba.
Saa saba ya kijiji.
Mama Danga, wewe ndo uko karibu na mkuu na mnaongeaga kwa siri siri, unaweza ukafahamu kwamba mkuu ameenda wapi?
Bem, Hakuna kitu chochote ninachokijua. Na kibaya zaidi, hajawahi kutoka kwa muda mrefu kama safari hii. Yaani hata sielewi yuko wapi.
Na wewe Kisamvu mpira?
Mimi sijui chochote kusema ukweli. Sijui hata yuko wapi.
Na wewe Kisisina?
Mimi sifahamu mkuu ameenda wapi.
Sasa si umwangalie wenye ladha ya Kasuku.
Saa hizi Kasuku hanyonyeshi chochote kile yani.
Sasa niwaambieni kwamba imekaa hivi, kipindi mkuu hayupo, basi mimi nashika madaraka na nitawaongoza nyinyi nyote, lakini kipindi hiko tukae tuangalie mbinu mkakati, tujue kwamba mkuu ameenda wapi, ameenda kufanya nini, au yuko yukoje. Tumeelewana?
Sawa.
Wewe mama Danka, wewe nimeshaanza kukuona siku nyingi. Haya, mnachoteta ni nini? Mnachoteta ni nini? Mnajua tunaweza tukakaa kimya, kumbe mkuu amekutwa na matatizo. Haya, kinachofuata ni utekelezaji, tujue mkuu yuko wapi. Tumeelewana?
Sawa.
Angalau leo umeonekana mwanaume, ila nipe muda nikakufikirie, nikajiandae kiakili na kihisia pia.
Kwa hiyo ni lini hayo mambo yanaweza kawa mazuri?
Muda utakaoponiona nitakwambia.
Aha. Kumbe kudabashi udhaifu wake Jessica. Hapa nimepata kitu. Hiyo nzuri.
Kudabashi anaanza kuate. Atilisi leo umekuwa mwanaume. Na mimi nikasema eti kwamba kwa hiyo jibu langu lini? Kudabashi na lainika hivi. Hii imekaa vibaya. Hapa sio mchawi amerogwa hii. Usinda umama unaufanya napiga magoti kabisa. Ila ngoja niwe mpole. Naweza nikapata majibu mazuri. Lakini hapana.
Nakuomba usinizuie, niache niende.
Mesa, mke wangu, najua uko sahihi sana kwa maamuzi unayoyafanya, lakini tazama nyuma yako kuna nani? Tambua sisi hatuna wazazi. Mama yangu ameshakufa, baba yangu ameshakufa, hata wewe hivyo hivyo. Nikuzoea kwa kuwa ni mke wangu. Leo ukiondoka unaniachaje mimi?
Gogo, kama Kamguna alikuwa na uwezo wa kuja nyumbani akanipiga tumbo langu, ashindwe kuja kutuua, bora mimi niondoke nikafie mbele, sijui naenda wapi, lakini bora nikafe tu mimi. Nimechoka na kuonea huruma mume wangu, unahangaika, unateseka kwa ajili yangu, bora nikuache ukapumzike.
Sawa, nisikie mke wangu, mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu, nakuhitaji moyoni mwangu, nakupenda, natamani hata kifo kikifika nianze mimi kufa, lakini si wewe. Mke wangu, naomba unisikilize Mesa, nisamehe mume wako.
Sawa, lakini naumia mume wangu.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika. Oh.
Kiukweli mlitaharuki, mkasema kiongozi wetu yuko wapi? Wengine mlikuwa mnashangaa, lakini baada ya kuona vijana wangu kazi niliyowapa mmeshindwa kuitekeleza, kwa hiyo nikaona sasa ili jambo nilivalie njuga mwenyewe, na hata kuto kuniona kwenu nilisafiri kidogo kwenda kutafuta mwarobaini wa huyu kijana, na bahati nzuri nimepata mwarobaini wake, na wahakikishieni ndani ya siku 7 nitakuwa nimeshamkamata.
Saba ya kijiji, saa 7 ya kijiji, saa Saba ya kijiji. Saa saba ya kijiji. Ah, mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo na mimi nitakuja nisha.